Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Atakufa, na hatutaki kufa mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ishu ya msingi ni hii, kama duniani sisi ni wapitaji, tumejipangaje na maisha ya baada ya duniani? Umejipangaje mtu wa Mungu unayenisikiliza hapa, baada ya maisha haya kuishi? Wako wasanii hapa kutoka kwenye tasnia mbalimbali huko. Maswali ya msingi, mmejiandaaje na maisha baada ya hapa? Ni hatari sana, kwa sababu ninajua mbinguni tutajuana. Ukisoma kwenye Biblia anasema kuna tajiri alikufa akiwa motoni, akaangalia upande wa pili, anamuona Ibrahimu na Lazaro kifuani pake. Kwa hiyo tutajuana. Inauma sana kumuona msanii anaingia motoni baada ya maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama muitikii, nasema Bwana Yesu apewe sifa. Na kawaida vitu vinavyowahusu hamuitikii. Mmejipangaje na maisha baada ya hapa? Sisi makanisani tunawakumbusha watu according to scripture kwamba duniani tunapita, lakini ukiacha mambo ya kanisani hadi mtaani, kwenye nyimbo za mtaani bado kuna watu wanatukumbusha. Kuna lijamaa limepiga songi moja, dunia tunapita, kadanganganganga, kila kitu kitaba saba mapangano. Hamuijui hata hiyo, ujue kwamba wewe ni mpitaji. Kwa hiyo tuko hapa ili tukumbuke ya kwamba maisha ya hapa tunapita, iko siku tunaenda kutoa hesabu ya maisha tuliyoishi hapa. Tumejipangaje? Kama kuna mtu anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, niko nimekaa pale. Chukua namba mapema, mtu wa Mungu. Usije ukakaa motoni ukaanza kutuita majina, oh nisaidie kuniletea msaada huku. Imeandikwa kuna shimo kubwa kati ya watenda dhambi na watu waliomheshimu Mungu. Hakuna wa huko kwenda upande huu wala wa upande huu kwenda upande huu. Sasa niwaulize wasanii, mko hapa mnaishi maisha mazuri, mnapush gari kali, nyumba kali. Umejipangaje baada ya kufa, mwana wa Mungu? Kwa hiyo kwa maneno haya machache, kila mmoja atafakari. Wewe Muislamu waza, umenyoka vipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Umejipangaje naye? Wewe uliookoka umejipangaje na huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Alafu siku ya mwisho utatoa hesabu. Sisi tunahuzunika sana kaka mkubwa, wewe umekuwa baraka kwenye maisha ya watu wengi. Nakumbuka miaka hiyo ambayo hata mtu anifahamu, tulikuwa tunafanya mazoezi ya kuigiza pale na Kinondoni kwenye stage, na ukanifundisha igizo moja, yale maneno hadi leo yanakaa kichwani. Kuna igizo moja uliniandikia script, uzuri wa nyumba, fungua mlango ingia ndani. Nalikumbuka sana ile kaka. Leo tunahuzunika, lakini uwe na faraja. Biblia inasema hakuna jaribu linalozidi kiwango cha imani yako. Hata katika hili Mungu atakuonekania. Mungu awabariki sana. Shalom shalom.
Asante Mchungaji Masanja, naomba nimwite mzee wangu Ahmed Ulotu. Hakuna jambo linakwenda sambamba basi na kuwakumbuka wazee. Mzee Chilo alikuwa ni msanii mkongwe muda mrefu, pengine Mrisho Mpoto anakuja kwenye tasnia amekuona leo, useme chochote, walau akisikia hata neno lako mtu mzima anaweza kupata faraja. Sogea hapa Ahmed Ulotu, sogea hapa. Baada hapo Zamaradi Mketema kwa ajili ya wanawake wote, tunaomba ujiandae Zamaradi. Baada hapo kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi wangu Binda, jiandae. Wakimaliza tunaingia kwenye itifaki za viongozi wetu wakuu, na baada hapo tuangalie utaratibu wa kuandaa mwili kwa ajili ya kuja hapa. Karibu.
Mimi ni nasaha kwa baba yangu hapa. Kwanza amshukuru Mwenyezi Mungu amekupa fursa ya kuwa na mkeo kwa miaka hiyo mpaka mkazaa watoto. Na pia zile siku za mwisho alizokuwa anataka awe karibu na wewe, kama ulivyoeleza, unataka umuogeshe, uwe naye karibu, uende naye hospitali na kadhalika. Zile zilikuwa dalili kwamba yeye yale anayoyaona kwa mtu wa kawaida hayaoni. Kwake ilikuwa ni furaha kwamba anakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupa muda wote huo wa kuishi naye mtu mwema kama huyo na kupatia watoto. Na pia ile iwe ni kumbusho kwako wewe na kwetu sote kwamba hii dunia tunapita tu. Tunapita tu. Kwa vyovyote tunavyofanya, kwa nafasi yote tutakayokuwa nayo, hakuna mwenye unataja exemption ya kuto kufariki. Hapana, tutakufa. Utakachomfanyia marehemu kama tulivyoelezwa hapa na mashehe, utakapoona kuna sehemu yoyote kuna ujenzi wowote wa kheri, ikiwa ni hospitali, ikiwa ni msikiti, ikiwa ni shule, ikiwa ni kisima, Unaweza kufanya hivyo kwa ajili yake yeye na thawabu zitamfikia. Fanya hayo. Na pia kama ulikuwa umeteleza kidogo, umetoka katika mstari, rudi katika mstari. Rudi katika mstari, kumbuka mama mwenzako alikuwa hivyo hivyo na akaondoka. Kwa hiyo maana sisi wote muda wote tunaondoka, lakini tuwe na zawadi. Na zawadi kubwa ni kufanya amali ya Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum.
Asante mzee wangu Zamaradi, haraka haraka, Zamaradi, haraka haraka. Baada ya Zamaradi Mketema, Binda kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, jiandae. Baada ya hapo tuingie kwenye itifaki ya kumaliza na viongozi wetu wakuu ili tuweze kupata ruhusa sasa ya kuleta mwili nje kwa ajili ya kuswaliwa. Zamaradi, karibu sana.
Asalamu alaikum. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pole. Pole sana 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 sana. Sisi kidini yetu ya Kiislamu wanasema hakuna msiba mzito kama wa mwenza. Unapofiwa na mke au unapofiwa na mume ni msiba mzito sana. Kwa hiyo nafahamu maumivu yako, lakini wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Lakini huu ni ukumbusho kwetu sisi tuliobaki. Yeye amemaliza safari yake, lakini sisi sasa ni nafasi ya kurekebisha pale ambapo tunaona tunaenda tofauti. Kwa hiyo nikupe pole, lakini vile hakuna jaribu kubwa. Kila jaribu Mungu anajua imani yako, ndio maana amekupatia hili jaribu. Nikuombee Mungu akupe nguvu, lakini awape familia faraja, mtoto ampe faraja na wote mpate faraja. Mungu awabariki.
Asante Zamaradi. Kiongozi Binda, tunaomba uje haraka haraka. Baada hapo tuwapishe viongozi wetu, muda tuko ni mchache. Binda, karibu sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama hakika mimi hapa nimeemewa kwa sababu mambo mawili. Jambo la kwanza, huu msiba wa kwangu, maana yake mimi na Mpoto tuko miaka mingi, miaka mingi sana tangu anaoa. Mama yake mzazi nimemzika mimi ndio nilikuwa kiongozi wa msiba wa mama yake. Dada yake Bure nimemzika mimi, na leo napata nafasi ya kumzika mkewe. Hii fursa kubwa sana. Wakati ndugu yangu bosi wangu Mtinika, meya wa manispaa ya Temeke, ananipa jukumu hili kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, hakujua kwamba ananipa mimi ndugu wa Mrisho kindakindaki. Kwa haya, kwa niaba ya wana CCM kata ya Kijichi na hususan Mbagala Kuu na sehemu zingine zozote, kwa niaba yao chini ya mwenyekiti Abdallah Limbanga, tunasema tunatoa pole nyingi sana kwa Mrisho Mpoto. Tunajua mtu asiyepitia mtihani huu anaona kama rahisi tu, lakini mimi nimeupitia, nishawahi kuondokewa na mke. Kwa hiyo najua miaka mitatu ndani ya nyumba nilikuwa sitoke, nalala tu ndani. Katika hali iliyo Mrisho anapitia.